Sure, hata kwa 10%. Labda tu atakuwa na siku moja na Bushoke atakuwa na familia, lakini sio kwamba ana search, yani kwamba eti ana kiu ile kwamba anataka. Hapana, tena kuna vitu vingine vya kipumbavu hawataki kabisa kujua. Kuna vitu vingine vya kipumbavu hawataki kabisa kujua. Yani kwa hiyo my private life is my private life.
Oh yeah.
Yes. Sasa ukiniuliza swali lingine, labda nilisikia Jini Kabula alipata matatizo.
Ya umepata shida yake.
Yes, kama binadamu wa kawaida mtu akipata matatizo unamwonea huruma. Yes, unamwonea huruma kwa sababu hapa duniani hamna mtu anajua kesho yake. Unaweza ukamwona mtu leo imekuwa vile ukajiuliza, ile nini, akibidi umshukuru Mungu, Mungu nakushukuru Mungu niko salama. Namuombea na yule naye awe salama kwa sababu huwezi jua yanayompata yule kesho yatakuwa kwa nani, kwako au kwa mtu wako mwingine wa karibu. Yes. Uta mtu mwingine paka anamtukana. Yaani mtu anakutukana kabisa, yani kisa choice yako.
Ndio. Eh.
Mi mambo ya ndoa ndugu yangu, mtu yote hata aende akaoe. Hata akaoe. Kwa sababu kwanza hao ni watu wachache sana kuanza kujaji. Yaani ndio kwanza wameoa watu wawili sijui watatu. Maybe tungeifanya ni topic kama hiyo kwa asilimia labda katika watu milioni 50 wa Tanzania wangeoa basi hata watu milioni 1 nje au hata 500,000 tungeweza kufanya topic. Lakini wameoa watu wawili, hiyo ni hivyo visa tu vya Instagram. Mimi sioni hata kama kuna lolote. Naona visa tu hivyo.
Na wewe hujawahi kufikiria na wewe kutoka kwenda kuchukua matunda mengine huko mbele?
Kuoa mtu unaoa kokote, kwa sababu wakati unaoa, unaoa nafsi yako, uolei taifa. Yaani kwamba eti mimi naolea taifa, ule sio Mungu ibariki, ile ni penzi unaenda kumweka mke wako ndani. Sasa ijalishi utaonana naye Washington, China, Kenya, Bukoba vijijini, huko wapi, Urangini ndani ndani, haijalishi.
Eh. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yule ni mpenzi wako wa moyo wako. Yule sio taifa, ile sio timu ya taifa, wala ile pale sio bendera ya taifa useme unataka uongezee rangi shabiki.
Yeah.
Ile yule ni mke wa mtu, mtu kamchagua mke wake, muheshimu choice yake, mfupi, mrefu, mnene, mwembamba, katoka Kigali, katoka Rwanda, katoka wapi, we tulia na wewe kamtafute wa kwako kama Chamanzi au wapi unataka kwenu. Hayo ni maisha ya mtu, yani watu wanaingilia tu basi, hawaruhusi kuingilia maisha ya watu.
Oh yeah.